J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne.
Ni kupoteza nafasi zile ambazo wametengeneza kwenye first half, na hakukuwa kuzuri sana katika sehemu ya flanks kwenye fullbacks, kwa sababu nadhani Shomari kidogo alikuwa tired, hizo unasema fatigue, sijui niiteje, lakini nadhani alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao kidogo alikuwa down, si mchezaji yule ambaye amezoeleka kuonekana siku zote, lakini pia alikaa sana pembeni. Upande mwingine, upande wa kushoto pia Shaba nadhani walikuwa wanaogopa kutoka kwa sababu bado walikuwa wanalazimika, hawajajua hawa mawinga wa Ahly walikuwa katika style gani leo ambao walikuja nayo. So to me kusema kwamba 45 minutes za kwanza hazikuwa nzuri sana kwa Simba, but second half 45 minutes imekuwa nzuri. Bahati mbaya wamekuwa na ile lapse of concentration, goal la kusawazisha, lakini nadhani kama kufunga magoli, wamefunga magoli magumu sana ambayo kutarajia, kwa sababu muda mwingi Shenawy ulikuwa unamuona kama yuko likizo, lakini baada ya hapo wamekuwa wakienda, wamekuwa dangerous zaidi Simba, na wamekwenda katika misingi ya kwenda eneo, muda ambao wamekwenda wameweza kupata kitu. Hizo goli mbili zote zimeingia katika muda ambao wameamua sasa tunakwenda, na wakapata hizo goli mbili. So kwenye misingi ya kawaida unaweza kusema kwamba bado the game is on. To me naweza kuiona kama kutoka kuna focus, concentration itaongezeka kwenye game ya Cairo, I believe bado Simba wana kitu cha kufanya.
Na umezungumza vizuri sana, magoli ya klabu ya Simba yamepatikana baada ya Simba kuwa imeamua. Kipindi cha kwanza kilikuwa kizuri sana, kipindi cha pili sabu zilifanyika moja kwa moja, ndio akaja Jean Baleke, akaja Kanuti moja kwa moja, timu ikachangamka ulivyosema, kama aliributi timu kidogo, inapata goli la pili, kocha anafanya sabu tena moja kwa moja haraka haraka, sabu ambayo watu wanaamini kama ilikuja haraka hivi.
Yeah. Ndio.
Kwako sabu ya pili baada ya sabu ya kwanza, na maanisha ile baada ya kupata goli lake la pili Robertinho, watu wanaona kama iko sawa. Kwako wewe mtazamo wako ni upi?
No, I don't think kama goli ilifungwa baada ya substitution. Sidhani kama goli ilifungwa baada ya substitution. Goli limefungwa haraka sana ile nadhani. Kwenye football nimekwambia kuna kitu kinaitwa lapse of concentration, ndicho ambacho kilipotea kwa upande wa Simba. Hata mimi niliona 45 minutes nikamwambia mtu mmoja, nilikuwa nimekaa nikasema I believe mwalimu kwenye second half atatoa midfielder mmoja pamoja na mwingine aliyotoka ni
Alimtoa Miquissone pamoja na Mzamiru Yassin,
Miquissone, yes. Akasema kwa nini? Nikasema namuona Luis Miquissone dakika 45 zimeshamtosha kwa sababu I don't think kama kuna kitu cha kuofa. Mtu mwingine kwenye sehemu ya midfield nikasema midfield imeshuka sana kwa sababu nilikuwa namuona mdogo wangu Mzamiru yuko katika matukio wakati timu ikiwa na mpira, lakini timu ikiwa haina mpira kuna mazingira ya kimsingi zaidi sasa kwenda kusaidia, kwenda kufanya ulinzi, hapo ndipo alikuwa anapotea. So midfield ilikuwa imebaki na mtu mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi nyingi sana, apasie na aende kunyang'anya huyu Fabrice Ngoma, akabaki peke yake.
Fabrice Ngoma.
Na nadhani alioingia second half ambaye mara nyingi unajua mimi nimemuona kwenye mechi za karibuni Kanuti, katika siku za karibuni sidhani kama ameanza season vizuri, lakini this game ameingia hiyo second half amefika katika matukio zaidi yalivyofika mwenzake Mzamiru, and that's why hata tukio la goli nadhani umeweza kuona yale ndio matukio ambayo unatakiwa kuyafikia kama mchezaji unapofanyiwa marekebisho, kwamba nenda karekebishe kitu fulani. Yeah.
Kwanza bila striker, hili unalisemaje?
No.
Striker moja kwa moja nikiwa na maana, haina maana Kibu Denis kuwa striker, lakini mazoea ni Jean Baleke, washamzuia Moses Phiri, washamzuia John Raphael Bocco, aina ya wachezaji hao ambao hata kwenye orodha ya ufungaji Baleke na goli 5 NBC.
Kibude.
Kwa hiyo kutokuwepo kwa aina ya wachezaji hao, na akaja moja kwa moja Kibu Dennis ambaye kipindi cha pili akapelekwa wide, unajua nini ambacho umekiona?
Labda mimi ngoja nivae viatu vya Mwalimu Robertinho kwa nilichokiona. Kwenye team selection nadhani Mwalimu Robertinho alichokitaka, ukiangalia katika strikers wote uliowataja, nadhani Kibu ana speed kuliko wote. Alifanya nadhani reading ya game yake, kuisoma Ahly vizuri jinsi ambavyo ilivyo. Ikaonekana kama katikati katika sehemu ya defense hakuna speed kubwa sana. Ili ucheze upate na watu wa kuweza kukimbia ni lazima uwe na mtu ambaye kidogo ana speed. Lakini speed inapatikana vipi? Huyu mtu katika maeneo yake basi mpira iwe behind defenders. Sio? Kama mipira nyuma defenders, kwa mtu kama Kibu kwa speed yake ina maana anaweza kufika zaidi kwenye goli kuliko akitokea pembeni. Na bahati nzuri nasema kitu kimoja. Spectators, sio mashabiki nini, wao huwa na timu yao wanapanga. But mwisho wa siku hawakai na timu week, week, week to week kama anavyokaa na mwalimu. Sio kama umeelewa? Ina maana Mwalimu hawezi kuingia katika vichwa vyetu sisi akasema no, anatakiwa acheze fulani. Lakini mwalimu anakaa na wachezaji wiki kwa wiki. Yeye anafahamu ni nani anaofa nini kwenye training. So mchezaji ambaye anaofa kitu kikubwa kwenye training ndiye anayepata nafasi kwenye mechi ambayo inafuatia. Sio? Kwa hiyo hatuwezi kukariri ukasema kwamba kwa sababu kuna striker. Leo watu wengi wanasema kwamba mwalimu kacheza na false number 9. Where is false number 9? Kibu kutoka alikotoka huko alikuwa anacheza striker. Sio? Timu zote zilizocheza kwanza striker, lakini kaja Simba akawa anacheza pembeni. Sasa hivi tunamuona Kibu kacheza katikati, tunashangaa sababu tulizoea kumuona Kibu akicheza pembeni. Sio? Lakini angalia mpango mkakati wa kwanza ulikuwa ni huo. Mpango mkakati wa pili 45 minutes iliyofuata mwalimu kaingiza striker mmoja, kamweka Kibu pembeni kwa sababu pia ili aweze kuisaidia timu katika kufanya ulinzi. Nadhani ulikuwa unaona jinsi gani kina Kapombe alivyokuwa na struggle kwenye flanks. Hilo ndio jambo la msingi nadhani mwalimu alifanya.
Misri wafanye nini klabu ya Simba kwa sasa? Muda mchache sana, tarehe 24, 25 kinapigwa.
Muda sio mchache kwa sababu preparation ishaanza muda mrefu. So you prepare kwenye game ya kwanza wakati ukijua una game ambayo inafuata. This is 90 minutes ya kwanza, kama ni 45 minutes ya kwanza. So la msingi ni focus, stay focus. Kama Simba, mimi I remember Simba amecheza na Wydad vizuri kabisa. Namna mtu tegemea performance ile ambaye away, sio? Atmosphere ya Cairo ambayo unaifahamu mimi is the same atmosphere ya Casablanca. Si umeelewa? Ya Morocco. So kama watafocus, kama walivyo focus katika mechi ile, they can play. Lakini unatakiwa kutambua ni kitu kimoja. You meet the quality ambazo ni kubwa kweli kweli. Unapokuwa boxer na unaingia ulingoni, kitu cha kwanza cha kuangalia boxer ambaye anakutana naye, mkono gani huko una strength kubwa sana na upi huko na weakness. Hicho ndio kitu cha msingi. I believe mwalimu kashaona, na kuna asilimia kubwa wachezaji wengi hawajapata nafasi. Kina Afsha nadhani uliona wako nje, na nadhani umeona baada ya game kuna watu walikuwa wanafanya recovery, wengine walikuwa wanafanya warming, walikuwa wanapasha moto. Mwisho ni kwa sababu hawakupata nafasi ya kucheza. Nadhani is a preparation. Asilimia kubwa ya half of the team ya Ahly haikucheza, sio? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni mpango mkakati wa pili wa mwalimu. Lakini bado niliona wale walioanza 45 minutes walikuwa ni hatari sana, kwa sababu kila mmoja alikuwa anatafuta nafasi ya kucheza. Ukicheza vizuri katika mechi kama hii, ina maana unampa nafasi mwalimu aendelee kuamini katika mechi inayofuata.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.